Wanatamani Somali. Wale watu wanatamani Somali ni wale ambao mliona wanaleta maandamano, sababu Somali hakuna police station, Somali haina serikali, na umeona hawa watu wametarget kuchoma police station. Wakikuja wachome police station Kakamega hapa, wewe ukiwa na ng'ombe zako kwa boma, mtu aibe, utashtaki wapi? Huyo ni mtu anatamani uongozi wote. Tafadhali, kiongozi ambaye anaweka chuki, anagawanya watu, anakuja kusema tuandamane, anachoma ofisi ya DC, hapo ndio birth certificate ya mtoto wake inatoka. Anaenda anachoma court. Hata kwa Biblia inasema lazima tutakuwa na court, si ndio? Court sio rais ameweka. Ruto amepata court kama iko Kenya hii, lakini sasa wewe uchome hiyo. Mulanya, mimi nimechaguliwa mbunge na Mbale kama koti iko, wewe unaenda kuchoma. Kesho yake tukiwa na shida, tutapeleka shida zetu wapi? Sababu Bishop umehubiri na ukapiga msumari ndipo. Sababu tusikize neno la Mungu, usisikize mambo ya watu wafitini ambao wanataka kutugawanya, waharibu nchi. Kenya ikiharibika, hii Kenya Bishop amesema ni boma yetu. Wewe utajipata kwa refugee camp. Huyo mwenye alikudanganya atapanda ndege, utasikia anaishi Kampala ama anaishi South Africa, lakini wewe huna hata pesa ya kupanda gari kukimbilia Mumias hapa, ama nadanganya watu yangu? Tafadhali tusikize neno la Mungu, tuache fitina, tuhakikishe tumependana, na president amejaribu kuweka laini, nchi yetu iko sawa.